Hii ni Fumo 255, karibu katika dondoo za michezo na burudani. Kubwa ni ishu ya Hans Rafaeli na semaji la Kafu, tunaweza kusema hivyo, Ahmed Ally, baada ya semaji hilo kusema kwamba anamtaka mdogo wake Hans Rafaeli kuachana na tuhuma za kusema kwamba anatumia ishu ya Elie Mpanzu kupunguza promotion ama utambulisho wa mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe JR ndani ya Young Africans, huku akidai pengine mchambuzi huyo ametumwa pengine na wale ambao ni wapinzani wa Ahmed Ally, na hapa tunazungumzia upande ule wa pili wa Young Africans. Lakini Hans Rafaeli na yeye hakutaka jambo limpite hivi hivi, akaamua kumjibu semaji la Kafu Ahmed Ally kwa kuandika ujumbe ufuatao, na hapa na usoma, huku akionyesha akiweka picha ambayo inauliza akiwa amechanua mikono anauliza na nasoma ujumbe wa Hans Rafaeli ambao ameuandika. Anasema, kosa langu ni kusema ukweli. Miongoni mwa watu ambao na waheshimu na kuwakubali ni semaji, ila kwenye hili hapana. Kiki ya Mpanzu imetengenezwa makusudi ili kuzima utambulisho wa Zimbwe. Anzisha tatizo kisha ulitibu mwenyewe baada ya kuwaumiza watu. Mimi kama mwandishi nimefanya kazi yangu ya kiuandishi. Kozi sikutaka mashabiki wa Simba na soka kiujumla waendelee kupigwa biti. Mara Mpanzu hajulikani alipo, mara hapokei simu. Hapana, nimeharibu kiki. Hii imepenya sana na imeharibu mipango sana, ndio maana mapanga ni mengi. Huu ulikuwa ni ujumbe wa Hans Rafaeli akimjibu Ahmed Ally, ambaye yeye Ahmed Ally alitoa ujumbe wake hapo jana, na najaribu kuupitia ujumbe wa Ahmed Ally haraka haraka hapa ambao ulikuwa unasema hivi: mdogo wangu Hans Rafaeli, nimeona andiko lako, umenipopoa kuwa napambana kuzima utambulisho wa Zimbwe. Kwa kuwa umemtaja Zimbwe, hili siwezi kujibu, maana umemtaja mtu ninayemheshimu na kumpenda sana. Lakini kwa kuwa umenivaa maungoni, nami siwezi kufunika kombe. Kwanza naomba nikuulize tu, hivi vita ni yako binafsi au umetumwa na wale wanaolialia harusini? Kama wamekutuma basi wamekukubebesha mzigo mkubwa sana mdogo wangu. Hao wenzio wamenishindwa, hawa niwezi, na wameshanishtaki sana. Wamenishtaki TFF nikawabwaga vibaya vibaya. Sasa wamekuongeza na wewe, hakikisha umejipanga, maana umekaa upande dhaifu. Kingine ninachoomba kujua tu, unataka vita na mimi kama mwandishi au wakala mtiifu wa kikundi cha kulialiana harusini? Ni muhimu nijue haya ili nikishambulia nijue namshambulia adui wa aina gani. Ukiwa unasimama kama mwandishi basi niache kukushambulia, maana kawaida yangu naheshimu sana waandishi na tena naheshimu sana media yako, hivyo siwezi kukujibu. Ila kama umekaa upande wa wapinzani wangu, jipange mdogo wangu, mimi sio mtu wa kawaida. Hapa ni ujumbe wa Ahmed Ally ambao aliuposti na kisha Hans Rafaeli ndipo alikuja kuujibu ujumbe huo. Na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment YouTube channel yetu ili usipitwe kila kinachotrend mitandaoni, maana hapa ndipo mahala pekee ambapo unaweza ukaupata udaku wa michezo na taarifa na tetesi mbalimbali za wachezaji kutoka hapa hapa Fumo 255.